Mtazamaji, tulipomuangazia mapema mwaka huu akihudumu kifungo gerezani, Mboya Ndindi alikutana na nduguze kwa mara ya kwanza tangu alipokuwa kifungo cha maisha kwa mauaji ya babake kimakosa na kuhudumu hata kwa miaka 18.
Naam, lakini sasa ameachiliwa kwa msamaha na kurejea nyumbani kumempa fursa ya kuanza upya maisha yake na kujenga uhusiano na nduguze waliomlaumu kwa miaka mingi.
Mnamo Machi tarehe 24 kwenye makala ya Barnamiji Gerezani, tulimwangazia mzee Mboya Ndindi akiwa chini ya ulinzi kwa miaka 18.
Ndio baba nilisikia akisema hamwezi kufanya hiyo kitendo mbele yangu. Unaona? Ndio akakuja kuingilia katikati ya amu. Alikupanga namna hiyo. Hakuna mtu alikuwa anataka ni kuwa mwingine.
So kwa bahati mbaya ulichukua kitu ukampiga ikampata baba?
Kwa bahati mbaya wakati nilikongwa katika hapo kwa ukuta hiyo, katika ukuta ya kioski hapo palikuwa na panga, huyo alikuwa akikatakata kuni nazo hapo. Niliokota hiyo wakati alikongwa hapo na nini ya kuchunjumaa kuamuka hivi nikaona panga, nikakimbilia hiyo, akakupia hapo. Na nilipoona hiyo kitendo nikaselenda papo hapo.
Haya ndiyo madhila yaliyomfikisha mahakamani, madhila ambayo kwake yeye ilikuwa hujuma kubwa ya uhuru wake licha ya kuheshimu sheria shingo upande. Madhila aliyoelezea Barnamiji ya Gerezani tulipomtembelea mapema mwaka huu. Tulipoondoka wakati huo, haya ndiyo yalikuwa matumaini yake pamoja na familia yake. Na hapo ndipo ikawa mwisho wa safari ya Kamiti na Nzombe, kaunti ya Kitui, safari ambayo imelazimika tuifunge tena baada ya mahakama kusikia kilio cha Barnamiji, kilio kilichokumbatiwa na mahakama, hususan baada ya pande zote mbili kukiri kusameheana. Ni msafara wenye mchanganyiko wa simanzi na furaha,
Na ngekuwa sikuwa ati ni kuongozwa ni venye ninaenda, siwezi kujipeleka nyumbani.
msafara ambao unaibua hisia kali kwa Mboya, msafara ambao unatupa mapokezi tofauti kijijini Nzombe ukilinganisha na ziara yetu ya kwanza. Furaha iliyokosekana kwa takriban miaka 18 inajitokeza pindi tu Mboya anapokanyaga ardhi ya nyumbani. Tunalazimika kujua yaliyojiri mahakamani.
Nilipofika hapo siku ya Jumatatu, mwendo wa saa 3:30 wakati koti ilianza, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Nikaenda, baada ya kuitwa nikaenda nikaambiwa hiyo miaka umehesabu ni enough, koti imekuachilia. Kidogo tu nianguka hapo kwa sababu venye nimesikia, nikasikia hiyo mwili ni kama hiyo miguu imeisha nguvu, kwa sababu hiyo chance nilikuwa nimetafuta kwa muda mrefu sana na siku mingi, Nacheza miaka 18
18.
Ulikuwa umekata tamaa kabisa.
Pili.
sikuwa nimekata tamaa. Ni kwa sababu ukiwa unamuomba Mola anakupatianga nguvu zingine za kindani ambaye mtu wa kawaida hawezi kujua.
Hawezi.
Unalala hivi unazitukia, unaambiwa njikaze sana. Siku yako siku moja tu itakuja.
Sasa mimi nasikia mzuri sana na Mungu kweli iko na sisi tumemwachia asikiwe na wasiwasi, na nyinyi mkitoka hapa msikiwe na wasiwasi. Hapapa wake matakuya hapa na sisi tutakuwa sawa na tunakuwa sawa hata sasa. Saa hii sinaona huyu ni mama wetu.
Na baada ya kupiga gumzo na Mboya Ndindi, nalazimika kumuuliza miaka 18 baadaye, je, yuko tayari kumrudia mkewe?
Wakikuja saa hii ndio wamesikia niko hapa.
Matendea wapi?
Na wakuje watalala wapi na watakula lini?
Akisikia hivi anaweza kukuja.
Na kama wana Barnamiji, tunaondoka tukimwacha Mboya akifungua upya ukurasa wa maisha yake, huku tukishukuru mahakama kwa kusikia kilio cha Barnamiji ya gerezani. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.